Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha Neno la Mungu ambacho sasa kitafanyika kuwa baraka katika maisha yako ndani ya dakika chache zinazokuja. Hebu acha Mungu akubariki katika usikivu wako, tushirikiane mimi na wewe kupata baraka hizi za mkate wa kiroho kutoka katika nyumba ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe sana. Kugeuza silaha ya adui. Kuna maneno ambayo tumetamkiwa tukiwa bado tungali wadogo, tunatamkiwa tu, unashangaa yanatokea, yanakupata. Kuna watu wengine ni wazuri tu, lakini unashangaa mtu amemwandikia tu, yani unaona unamwandikia mtu taraka tu bila kufuata hata misingi ya sheria, unamwambia nenda kwenu, ana watoto watatu, ana watoto wanne, unampa tu barua rudi kwenu, kana kwamba yeye alikuwa amekuja kwako kufanya mazoezi. Sasa tunageuza hicho kitu. Na nakutana na watoto wengi hapa, nakwambia baba, mimi na watoto lakini sina mme. Sasa hiyo ina painful, inaniumiza sana. Mtu umemzalisha na watoto na kadhalika, afu unamwambia rudi nyumbani, hamna hata chochote kitu. Alafu wewe unaanza kumlaumu mwanamume. Wengi wanapigwa, wanarogwa, wanarogwa kabisa, mtu anarogwa yani. Sasa mtu akirogwa unafikiri vipi? Unakuta mtu mdada mwingine ni mzuri tu, anakuambia mi baba na 35 sijapata mtu wa kunioa. Ukikiangalia kazuri. Na wanarogwa watu. Kwa ibada ya Jumapili, lakini kugeuza silaha ya adui. Imwangalie adui yako. Yaani kule ilikorushwa, whether ilirushwa ukiwa haujazaliwa, ilirushwa kwa baba yako, ilirushwa kwa mama yako, wewe umezaliwa katika mazingira magumu kama hayo, mimi nitaigeuza tu ikafukue makaburi. Na haiwezekani mtu anakuambia nitakuua, na unasikia kabisa taarifa imekufikia, anakuambia nitakuua. Mtu anakuambia utakufa kabla ya wakati, wewe unamwacha tu. Sheria kwanza za nchi haziruhusu kuua mtu. Kama sheria haziruhusu kuua mtu na mtu amekutangazia wewe ni kiongozi wa siasa, wewe ni kiongozi wa serikali. Mtu mwingine anazungumza madhabahuni kabisa, naona kuna watu wanakwenda kufa na mention jina, Bendera atakufa, Ima atakufa, Forola atakufa, Wivina atakufa. Wewe unanitaja mimi jina, mimi nikuache salama, nakuwa napita na wewe unaondoka. Kabla wewe lile jambo lako halijanifikia mimi, ninalipinda linakurudia wewe, linakuzamisha kwenye udongo. Yaani kuna mdomo ambao Mungu ameuweka hivyo kusema hivyo. Akisema na anasema kinatokea. Kwa hiyo nataka watu wote mnaosali hapa na watu wote ambao mnakusanyika na mnaniheshimu mimi, mtu akikusonta kidole kimgeukie yeye. Haleluya. Hili ni muhimu, siwezi kulionea haya. Watu wanakufa kizembe ujue. Unashangaa askofu amekufa kizembe, ameparalyze, amedondoka, mchungaji amekufa kizembe kizembe tu. Unashangaa mtoto mdogo ana miaka 12 amekufa. 14, 17, 20, 30 kanakufa. Hakuna kufa kwa kuchukuliwa na wachawi au na watu wasiokuwa na huruma. Hebu hiyo roho ya kuishi maisha marefu suipokee kwa jina la Yesu aliye hai. Sio wewe tu peke yako, lakini upokee wewe na uzao wako. Unapokea wewe na uzao wako. Kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 10. Nataka nikuelekeze vitu vya kufanya. Waefeso 6 mstari wa 10.
Efeso sura 6 mstari wa 10.
Mwambie jirani yako, send back to the sender. Mrudishie adui yako silaha aliyokurushia au mshale aliyokurushia. Ndio maana ya send back to the sender. Unageuza mshale unamrudia yeye. Bwana asifiwe sana. Soma.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
Finally, be strong in the Lord
na katika uweza wa nguvu zake.
and in his might power.
Vaeni silaha zote za Mungu
Put on the full armor of God
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
so that you can take your stand against the devils.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of the dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms.
juu ya wakuu wa giza hili.
Anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, juu ya wafalme wakuu wa giza hili, juu ya majeshi, mapepo katika ulimwengu wa roho. Tena mbele kule akiendelea Karen anasema hivi, tena twaeni ngao ya imani ambayo katika hiyo ngao mtaweza kuizima mishale ya yule mwovu. Sasa mimi sina ujumbe wa kuzima. Unapinduliwa, unamrudia. Aliyezungumza kuzima ni Paulo kipindi hicho. Yeye alikuwa anazima tu, inakuja inazimika, sawa, wamevaa inazimika, alafu kesho tena itaweza kutoboa. Utazima alafu kesho inaweza kufanya nini? Inatoboa. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda hila za shetani. Maana kupambana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka katika ulimwengu wa roho, juu ya mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umesikia? Yaani watu wanapokurushia vitu vinavyokupata, wanakupigia, wanakurushia wewe ukiwa huelewi. Na sisi tunavigeuza vinawaingia bila kujua na taarifa yao. Jamani, tugeuze tusigeuze? Ndio. Na nasema aliyepanda kufa wewe atakwenda kabla ya wakati. Aliyesema ufe wewe, aliyekusemea watoto wako wafe, kwisha. Haiwezekani. Kwani kuna hivi unataka kuniambia wazazi wote waliozaliwa vijijini watoto wao wakawasomesha nani? Walitamani waendelee kuwa wanalima mashamba kule kule vijijini na kuchunga ng'ombe na kuchunga mbuzi na kuchunga kondoo. Wazazi wote, yani mzazi wako aliyekusomesha amekufikisha hadi darasa la 7. Tuzungumzie tu standard 7 umemaliza, alafu unang'ang'ana hapo hapo kwenye ploti ya mzazi wako. Ni kweli hujarogwa kweli? Ni kweli hujarogwa? Mbona kuna watu wanaishi hapa Dar es Salaam na wanawasaidia wazazi wao wanaotumia chakula? Mbona nawafahamu kuna watu wamewajengea wazazi wao nyumba? Mbona kuna watoto ambao wazazi wao wakiugua wanawauguza na kuwatibisha? Kwa sababu unafahamu kwa level ya akili ya mzazi wako anaweza kufa mapema usipoingilia wewe kati. Ni kitu automatically nimepewa na Mungu. Na ninapokuvika kuna kitu kabisa nakiona kinakuja kama vazi kinakuvaa na utapata. Na ole wa mtu, haya maneno sasa ni vazi na lenyewe ulipokee. Ole wa mtu atakayegusa kazi, uzao, familia yako, atakwenda na maji. Atakwenda na maji. Jamani, mmelipokea hilo neno? Angalia watoto wako jinsi walivyo wazuri, alafu mtu anataka kupita naye. Angalia watoto wako jinsi unavyohangaikia, alafu mtu anakuja kuwafunga ufahamu, wasifaulu, wasifanikiwe. Nimekugusia tu kidogo. Hili ndilo nimeandaa chakula cha Jumapili. Unampenda ndugu yako, mwambie hajavaa vazi la mafanikio na kuishi maisha marefu.
Bwana asifiwe sana. Tunageuza nini? Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya upendo wa watoto hawa. Hebu endelea kuwalinda na kuwatunza, ujidhihirishe na kujitukuza kwa viwango vikubwa. Wahifadhi watoto hawa, lakini pia uwatendee mema sawa sawa na nafsi zao. Wanahitaji mema Jehova. Umetufundisha kuwa jasiri, kuwa strong in the Lord and in his might power. Mungu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wewe, uwepo wako utakuwa baraka kwetu, utafanyika kuwa baraka kwetu, utafanyika utukufu kwetu, utafanyika ufunguo kwetu. Endelee Mungu kusimama pamoja nasi, maana vita yetu sisi sio ya damu na nyama. Hivi tumepigana tayari na adui amepigwa. Jina lako litukuzwe na lipewe sifa Mungu. Tunakushukuru, tunakutukuza. Tumesimama imara katika kipindi hiki. Watangulie wanapotoka hapa kwenda majumbani kwao, walinde, watunze na kuwapigania kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Mungu akubariki. Mungu mwenye nguvu akubarikini, akutie nguvu na akufungulie mwangazo wa maisha. Ainue kizazi chako, aweke moto wa mafanikio, aweke moto wa elimu darasani, wasiferi. Hilo giza kwa jina la Yesu ikawe nuru. Ndoa yako ikawe na watoto, ndoa yako ikawe na amani, ndoa yako isiwe na waganga, kuwe nuru kwa jina la Yesu. Penda ibada na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo hai. Nainua biashara yako, nainua kazi yako, ofisini kwako, ile bosi anayekupiga vita, naweka moto kwenye ubongo wako, kusiwe na giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.